Infotainment Stories kutokea hapa Active Media, the number 7 digital media in the country, inazungumzia Tanzania. Na story ya leo ni kuhusiana pia na Harmonize. Tunafahamu kwamba ndo msanii ambaye amesikilizwa mara nyingi pia kwenye mtandao wa Spotify, lakini pia the most viewed artist in Tanzania kwa sahihi pia amechukua hiyo crown. Na hii leo ameweza kuposti gari kupitia Instagram account yake. Ameposti gari aina ya Range Rover Evoque, na hii ni gari fulani vinyeusi, gari fulani ambayo kama unafuatilia entertainment ama kama unafuatilia wasanii wa Tanzania utafahamu kwamba hii ndio ilikuwa ile dream car ya Nandy, yani ni gari moja la gharama sana. Na ameweza kuiposti hii gari iko na plate number ambayo imeandikwa Kajala 1 GP. Lakini Harmonize hajaishia hapo, bali ameweza kuisindikiza na caption ndefu ambayo imesomeka hivi: hata kama zingekuwa Kajala 1 mpaka 10, haziwezi kufuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia yako. Haziwezi badili chochote tulichopitia na wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia, ila hii moja inaeleza majuto yote niliyokufanyia. Ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati ya moyo wako. Frida, wewe ni mtu wa Mungu sana, unasali pia, bila shaka unatambua hakuna mkamilifu, hutokuja kuanza upya. Mama, you know the better come back. Usisahau mimi ni mtoto wa masikini mwenzio, nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao. Masikini ambao nikifa leo ndio watakaonizika, ila nimeona wewe ndio unastahili hichi kidogo changu. Natamani ujue kwamba nakupenda sana. Narudia tena, nisamee na unipatie nafasi ya mwisho. I love you, take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi niambia hii ni moja ya gari ya ndoto yako. Please take it from me. I love you. Thanks my brother Rose. Samahani kwa usumbufu. Aliandika hivyo Harmonize kupitia Instagram account yake. Na hii inaonekana Harmonize ni yuko real sana na yuko deep na mapenzi ambayo anayamisi kwa aliyewahi kuwa mpenzi wake Kajala Masanja. Na let me tell you kwamba Harmonize pia baada ya kuchukua tuzo tatu za TMA alizidedicate zote kwa Kajala na kusema kwamba anatamani amrudie. So tunafahamu kama walikuwa kwenye mahusiano, na kumbe kati wa kwenye mahusiano Kajala aliwahi kumgusia Harmonize kwamba anapenda aina hii ya gari ambayo Harmonize ameiposti hapa na kutaka kumpa zawadi. Sasa Harmonize aliweka wazi kwamba yeyote ambaye atasababisha aweze kurudiana na Kajala basi atampa zawadi ya gari, na alishawahi kumtuma pia mtu kwamba aweze kuwa connect, na akifanikiwa atampatia pia zawadi ya gari. Hii inaendaje? Unafikiri Kajala ataikataa hii gari na tayari imeshaprintiwa jina lake pale, ama ataikubali? Unaweza ukatuambia chochote. Lakini pia baada ya kuposti hii gari watu wengi sana wameweza kumpongeza Harmonize, wengine wakimkosoa kuona kwamba alichokifanya labda sio na vitu kama hivyo. Ukishuka kwenye comment ya katika page ya Harmonize, kuna huyu mtu ambaye anaitwa Eva Yanga ameandika nyie kuna wanaume bana, LOL, yani lot of love. Lakini pia Paula Kajala anasema, the real Paula Kajala anasema punguza kiki, mama yangu Kajala hakutaki. Yeah, sijui kama hii ni fekero ama ni akaunti rasmi ya Paula, sawa. Lakini pia kuna huyu anaitwa Jude na Jax anasema Ham Makonde hasa hapa umezidi. Right, na wengine pia wakawa wanatuma emoji za fire, wengine wakiwa wanatuma zile emoji za kuclap kuonesha kwamba wanampongeza Harmonize kwa hichi ambacho amekifanya. Wewe unaweza kuwa na maoni yako. Una maoni gani kuhusiana na hili ambalo Harmonize amemfanyia Kajala jioni ya leo na kuweza kumpa zawadi hii hapo ya gari? Bana, unaweza ukatuandikia hapo chini kupitia comment section, lakini pia usiache kulike, share pamoja na kusubscribe. Day 1 tutapita nayo. My name is Wiz Snadi _JR, tafute hivyo Instagram. Tutafute sisi kama Active Media 24.